Licha ya bei ya bidhaa nyingi zinazojumuishwa katika matumizi ya kinyumbani ya kila siku kuendelea kuongezeka katika mwezi wa Juni, kushuka kwa bei ya umeme na mafuta kulichangia pakubwa kupungua kwa kiwango cha mfumuko wa bei. Kwa jumla, mfumuko wa bei umeshuka kwa asilimia 1.7 kutoka asilimia 19.5 na kufikia asilimia 17.8, hii ikiwa ni kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na serikali. Kulingana na takwimu hizo, bei ya vyakula na vinywaji visivyolewesha ilishuka kwa asilimia 2.6 huku vitu vingine vyote vikipanda bei. Kushuka kwa bei ya vyakula kulijumuisha kushuka kwa bei za bidhaa kama vile mboga za aina ya sukuma wiki, viazi na vyakula vingine vya majira. Kwa jumla, bei ya sukuma ilishuka kwa shilingi 5 na senti 40 kwa kilo, hii ikiwa ni asilimia 15.3. Bei ya mboga na viazi pia ilishuka kwa asilimia 11.87 na 11.52 mtawalia. Hata hivyo, bei ya maziwa, sukari na pombe iliongezeka katika mwezi wa Juni. Peter Wakaba, KTN, Biashara Leo.